Shirika la Southwest limekuwa shirika lingine la ndege wiki hii kuwataka wafanyakazi wake kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kufuatia amri ya utawala wa Biden iliyotolewa mwezi uliopita. Amri hiyo inayataka makampuni makubwa, idara za serikali na wakandarasi kuwahimiza wafanyakazi wake kupata chanjo au kupimwa kila wiki kutokana na ugonjwa huo, pamoja na watumishi wa huduma za afya. Rais Biden alikuwa Chicago jana akitembelea eneo la ujenzi linalosimamiwa na kampuni ambayo inawataka wafanyakazi wake kupata chanjo.
Today, I'm calling on more employers to act.
Hii leo ninatoa wito kwa waajiri zaidi kuchukua hatua.
My message is require your employees to get vaccinated.
Ujumbe wangu ni walazimishe wafanyakazi wapate chanjo.
Vaccinations are going to beat this pandemic. Without them, we face endless months of chaos in our hospitals, damage to our economy
Watu wakipata chanjo wataweza kushinda ugonjwa huu. Bila hivyo tutakabiliana na miezi mingi ya taharuki kwenye hospitali zetu, uchumi kuendelea kuharibika na wasiwasi katika shule zetu.
empty restaurants,
Wataalamu wa afya ya umma wanasema amri hii imeweza kusababisha idadi ya maambukizo kupunguka. William Schaffner ni profesa wa magonjwa ya kuambukiza katika chuo kikuu cha Vanderbilt.
Increasingly, it's becoming a social norm to be vaccinated, and these mandates are helping.
Limeanza kuwa jambo la kawaida kuwaona watu wanaochukua chanjo wakiongezeka, na amri hizi zinasaidia kufikia malengo hayo.
It's becoming a social norm to helping us get there.
Ikiwa ni nusu kati ya majimbo 50 yanayotekeleza amri hizo, baadhi ya magavana wa chama cha Republican wameishitaki serikali mahakamani wakidai kwamba mahitaji hayo yanakiuka haki za watu kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yao. Wataalamu wa sheria wanasema hoja hiyo haitoweza kufua dafu ukichukulia kwamba kuna chanjo za magonjwa mengine ambazo ni lazima kwa watu kuchukua kama vile polio. Stacy Lee anafundisha sheria za biashara na afya katika chuo kikuu cha Johns Hopkins.
Vaccines have become a polarizing issue.
Chanjo imekuwa jambo linalosababisha mgawanyiko. Wazo kwamba hivi sasa haichukuliwi kama suala la afya, lakini ni suala la uhuru wa mtu, limekuwa jambo jingine kabisa ambalo kwa namna nyingi imechelewesha serikali kukabiliana na janga hili.
Licha ya kwamba chanjo hiyo inatolewa bure na kupatikana kwa urahisi, kituo cha Marekani cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kinaripoti kwamba ni asilimia 65 tu ya Wamarekani wote waliopata dozi ya kwanza ya chanjo. Kufuatana na utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na taasisi ya Gallup, asilimia 92 ya Democrats wanasema wamepata angalau dozi ya kwanza ukilinganisha na asilimia 56 ya Warepublican. Na kufikia wiki hii zaidi ya Wamarekani 700,000 wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, ikiwa ni idadi kubwa kabisa duniani, na kuna bendera nyeupe zimewekwa kwenye uwanja mkuu hapa Washington kuwakilisha kila kifo, na kanisa zimepiga kengele mara 700 kukumbuka watu waliofariki. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.